Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale katika nchi ya Morocco ambao kwa sasa unaendelea katika nchi ya DR Congo ni mtanange ambao umekutanisha timu ya taifa ya DR Congo ambao ni wenyeji dhidi ya taifa la Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi H, ambapo Tanzania mpaka sasa katika mechi zake mbili ambazo ameweza kucheza ana alama 4 katika nafasi ya pili, huku DR Congo katika mechi zake mbili ambazo amecheza ana alama 6. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kuanza chini ya kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, fahamu golikipa ambaye ameweza kuanza katika milingoti mitatu ni golikipa Ali Salim Katoro, fullback namba 2 Lusajo Mwaikenda, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, center back namba 4 Ibrahim Abdullah Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 Adolf Mtasingwa, huku eneo la winga namba 7 Kibu Dennis Prosper, kiungo namba 8 Mudathir Yahya basi, huku eneo la kiungo nambari 10 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Mshambuliaji namba 9 ameanza Mbwana Ali Samatta, huku winga namba 11 ni Clement Mzize. Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo kikosi cha timu ya taifa Tanzania kimeweza kuanza ni mfumo wa 4-3-3 ambapo kutakuwa na mabeki wanne Lusajo Mwaikenda, Mohamed Hussein, Ibrahim Abdullah na Dickson Job, huku eneo la kiungo wa katikati kukiwa na Adolf Mtasingwa, Mudathiri na Faisal Salum. Lakini mbele yao kutakuwa na washambuliaji watatu Kibu Dennis, katikati Mbwana Samatta, winga nyingine ni Clement Mzize. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Yona Geoffrey, kuna Zuberi Foba, Abdalla Saidi, Himid Mao Mkami, Pascal Msindo, Bakari Nondo Mwamnyeto, Cyprian Tobias Kachwele, Khalidi Habibu, Ibrahim Ame, Nasoro Saadun na Suleimani Mwalimu. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la timu ya taifa ya Tanzania ambalo kwa sasa lipo Kinshasa pale Kongo likipambana na timu ya taifa ya DR Congo. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kuanza? Je, kwa upande wako unaiona Tanzania ikienda kuibuka na ushindi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.